Tayari timu zote mbili zimeshaingia uwanjani kuja kutamatisha dakika 90 ya maangamizi uwanja wa Sevu
Bwana, ni katika
Stadium, aidha unaweza ukaita uwanja wa zone ya 14. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa zone ya 14. Hii ni GRS Cup awamu ya tatu mpaka sasa. Tukumbuke mabingwa watetezi wa awamu ya pili ni SDS Poro, na mabingwa kabisa waliofungua GRS Cup walikuwa ni watu wa CD3 Ghetto Boy. Tayari anafanya ukaguzi refari ambaye ni Jemba Jemba kwa kukagua wachezaji. Timu zote wanaingia, wanaenea, wanaaminika. Tukumbuke kwamba O3 Asku wameenda kifua mbele dakika 45 za mwanzoni kabisa. Je, watakuja kuendeleza mambo yao ama vipi? Watakwenda kuruhusu nyavu zao na zenyewe zicheke? Na mpira umeanza kwake nani kule? Shomari ameshapoteza mali na kumwachia Yusuf Young Boys.
kwake namba 3
Cheza kwake nani? Eritie.
ameweka tena kwake Chelo. Chelo akizidi kupeleka miti ya moto, amecheza tena
Eritie mtafuta kwake Shomari, anapoteza mali. Cheza kwake nani kule?
lango la Young Boys kwa mara nyingine tena, yule yule spidi zake anazokwenda kujiongezea yeye mwenyewe.
Monga Ngena, chezea mzaliwa
Mzaliwa ameucheza kwenye goli.
Monga Majalo.
Hatari!
Samuel, cheza mali hiyo vyo kwake na Shukuru.
Square amekwenda kubabatiza ukuta mlinzi kama huyu mzaliwa na ball, mzaliwa na ball ameweka tena kwake kwa Junior, ameweka tena kwake namba 18, ameona eneo sahihi kupiga mpira chini
Bado Samueli bado unaelelea upande wa Young Boys. Poteza mali kule kwake Shukuru Bilos, kwenda kupiga mpasi ya chini chini, lakini kwenda kubatiza. Cheza kwake nani? Asende Young Boys,
wanaanzisha tena shambulio ndogo ndogo hivi
na mwachia kwake Dakaf, team captain wa Young Boys, anaangalia atacheza na Mwanga Majalo, mpira mrefu sana kule, pasi mkaa, mpira na njia yake inakuwa ni goal kick, mita 6 weka pale, refari anasema.
yake kwamba pia nambari 11 kutoka Young Boys alikuwa amekwisha kuwa tayari kwa ajili ya kuomba mpira huu, lakini yeye aliona eneo sahihi kuelekeza mpira huu pembeni.
Meshaanza kwake Otrua. Izaki ana mali, anaangalia atacheza na nani, mtafuta kwake Luck Dube, mali inatoka nje na kwa kurusha kuelekea upande wa Otrua. Faida wanaipata Otrua. Shele rusha haraka haraka, mtafuta mfungaji wa bao la kwanza mzaliwa,
Alifanya tofauti kiungo
pigwa bloku Chief Kiumbe, cheza kwake Ritie Mandela,
Chelo ameweka mpira kwake golikipa, golikipa naye ameweka mpira tena
cheza kwake tena Eritie Chief Kiumbe,
na kwenda kushuhudia mwalimu wa Young Boys amekwisha muinua kijana nambari 17 mgongoni, tafsiri yake kwamba ameinua silaha nzito nzito kwa ajili ya kwenda kuangamiza.
cheza mali ile kule Chief Kiumbe
Je, ni silaha ambayo itakayoweza kuleta mafanikio na tumaini cha Young Boys au la?
kwake Ritie, tafuta kwake Mandela
Shuhudia mimi mwenyewe ni Braziliano kwa Todoro Mirusigo.
Majiji,
Mpira mkubwa kulisaka lango la Azam kwa mara nyingine kwenda nje ni faida
mwanga mpira mrefu sana kule, inaenda ovyo, natoka nje na kuwa ni faida wa Otrowasco. Ameshaanza haraka haraka kwake Simba. Simba anapiga mpira mrefu sana kwake Majiji,
kibiwa na ulinzi wa Young Boys kwake nahodha kwamba mpira ndio
kwake Dakaf, anaenda kushindikiza mali imeenda nje, itakuwa kurusha kuelekea upande wa Young Boys, faida ya Otrowasco. Amesharusha haraka haraka kumtafuta kwake nani kule Ngena, Ngena Lumona anacheza kwake Shukuru Balos, anamtafuta kwake Samueli.
ameuchota mpira saliwa na Paul ameuchaza kwenye ball kumtafuta mama yule amechelewa kufikia kwenye mpira.
Samuel anamwanga Majaliwa, hatari Majaliwa
Kama Mungu akamwongezea urefu kidogo,
taka kupiga kichwa ya free header, lakini mipango sio vibaya, hakuweza kuikunja. Ameshaanza kwake kule Chelo Eritia anamtafuta nani kule, poteza mali kwake Ngena, kutana na kigingi cha mchezaji wa Young Boys
na lango la Young Boys wamekwisha potea yale yale, hatari katika lango la Young Boys wamekwisha kukumba mpira wa Chelo na ball mama mzaji na ball Chief
Chief Kiumbe, cheza kwake Dakaf team captain,
nahodha amechachafya wa kwanza wa pili, ameona eneo sahihi ni
cheza kwake Manjinji, anapoteza mali.
hivi sivyo namba 10
Samuel Nana aipoteza mali hiyo, mali imetoka, itakuwa ya kurusha kuelekea upande wa Otrua. Tayari amesharusha
na mpira uko hapo pembeni,
mali na kuwa kurusha tena kuelekea upande wa Otrua, faida ya Young Boys. Ameshacheza kwake Asende, Asende anamtafuta Chief Kiumbe, mali imepita, inakuwa imeenda nje, itakuwa ni goal kick.
yake kwamba mbio kama ndege isiyokuwa na rubani.
Sabu kabisa ya kwanza inataka kufanyika upande wa Young Boys.
Kwake Simba,
Simba nahodha wa Asco kwenye umiliki wa bolo ameweka mpira mkubwa kusaka lango la Young Boys
piga mpira mrefu sana kwa kumtafuta Shukuru, nagusa mali kwa kichwa, mali imepita.
akizaliwa. Tafsiri yake kwamba mlinzi wa Yanga Boys nambari 19 kama utulivu ameupoteza hivi, amepoteza confidence.
Heritier na mali wa Young Boys, mali imepita hiyo,
Hatari katika lango la Asco.
kwenda kucheza pale.
Isaac amesimama imara, waziri wa kuokoa amekwisha kuokoa
Isaki anawaambia mi niko hapa, napiga mpira mrefu sana,
kutoka Yanga da Afrika. Ameanzisha hapa Yanga hatari katika lango la Asco, imejazwa kwa ndani, imejibiwa na walinzi wa Stones kwenye umiliki wa ball.
merusha mali nani kwake kule Wilonja, shapiga mpira kwenda kukataliwa kule na Isaka kwake Chifu, anamtafuta Dakaf,
Mpira mzuri sana ameweka tena kwake Kiumbe Chief, ameona eneo sahihi kumwelekeza kwake nahodha. Mpira kwa miguu ya nahodha wa Young Boys, tufanye nini na vilabu mahiri ni kwake nahodha.
imefika mahali sehemu salama kweli kweli, anazunguka na mali, atacheza na nani?
Chachafu wa kwanza na kudanganya mtoto kama pipi hivi, mpira kwake namba 7 miali ya moto tena wanapeleka shambulio hatari la kushtukiza.
Kamcharaza mtu kule, tafuta kwake nani kule Yusufu. Yusufu amepoteza mali, ni nani kule? Samuel. Sasa mchawi mwendo, Samuel, Samuel, Samuel
Mzaliwa na bora amepita akipambana vikali sana hapa, alizidiwa nguvu. Tafsiri yake kwamba moja kati ya walinzi Yanga Boys wameinua vijana wawili, ambapo itakuwa ni faida au la.
kama amemganzaganza vile. Kona ya kwanza kabisa kipindi cha pili,
Deka amekwenda nje kuacha nafasi kwa kijana wake. Kijana amekwisha kuchukua nafasi namba 4 mgongoni, mpira mzuri sana
piga kona kule, wa kwanza ni
tafsiri yake kwamba yule yule ni ambayo unatakiwa hali
mali imeenda ovyo na kuwa ni goal kick. Mianza haraka haraka, Mandela anawaambia nendeni, anacheza kwake Heritier,
na moja kati ya stori ambazo mwalimu wa Yanga kumwambia kijana wake kwamba wewe namba 5 unatakiwa kuchukua namba 17, na tukiona kwa kivuli kimepita, wewe kaba kivuli hicho.
piga mpira mrefu sana kwa kumtafuta namba 17,
Mpira mkubwa tena kwake Mzaliwa amekwisha kujibiwa na Stone akipambana na nahodha katika kipindi cha pili makubwa sana kwenye umiliki wa bolo Yanga Boys.
toa mali eneo ya hatari, Monga Chifu cheza kwa kumtafuta Asende, cheza kwake Majiji tena Young Boys, piga mpira mrefu sana kule kwa kumtafuta namba 17, hatari hatari, piga kishuti kidogo dogo.
Nguvu ya Yanga Boys another good save kwa golikipa wa Asco Password namba 70 mgongoni, amekwisha kuanzisha mpira tena, lango lake ni salama.
Vitala amepiga kashuti ka watoto sana kale,
Mpira mkubwa kwa juu kwa juu umefika tena kwake Mzaliwa. Mzaliwa amekataliwa na walinzi wa Asco kama hawampi nafasi sasa hivi katika kipindi cha pili, akizidi kupeleka miali ya moto na ameonyesha ukubwa aliyokuwa nao katikati ya uwanja, kwa sababu akili aliyokuwa nayo ndio inakwenda kuunganisha safu ya ulinzi pamoja na safu ile ya ushambuliaji.
taka kutafuta nafasi ya kurudisha matumaini kwake nani tena Chief, tafuta namba 8 Hakim, kona,
Ndio maana unakwenda kuona mpira na mshike wa hali ya juu.
pata kona ya kwanza kipindi cha pili Young Boys.
Ni kona ya kwanza katika kipindi cha pili, umejazwa kwa ndani lango la kwamba kuna nini?
Wa kwanza ni golikipa, mali inapita leo, mpira inaelelea, wanasema meshamgusa refa, shamgusa goalkeeper, refa kwenda kukata nyavu, faulu.
Jemba kipenga kimekwisha sikika kwa mwamuzi
Simba piga mpira ile, tafuta Ndume, kwenda kuguswa kule kwake nani kule Wilonja, tafuta Yusuf, Yusuf anakataliwa,
wa bolo katikati ya uwanja, kwake Mzaliwa cheza mpira mzuri kumwachia Stone, fundi wa kuhamisha mipira mikubwa mikubwa, lakini
kwenda kukataliwa na Heritier, kosa kucheza mpira, anacheza faulu
ametendewa madhambi hapa Chelo. Tafsiri yake kwamba kipenga kimekwisha kusikika na yupo chini namba 6 mgongoni. Kuna Bigiji au Jojo, hasira za kichapo zitakwenda kuwatoka sababu hapa kama wamekandwa kandwa hivi hatari tena.
cha kwake Ngena, kwake mzaliwa, kwenda kukataliwa, anasema umepoteza mali, sema offside.
Tafsiri yake kwamba Chifu alikuwa na maarifa na alikuwa amekwisha kuwa katika eneo la kupotea. Mwalimu wa Yanga Boys tena ameinua vijana wengine wawili wakifanya home up hapo, na mpira mkubwa kwa Simba umejibiwa kwa amedanganya hivi.
Naanza kwake nani kule Simba amekwenda kukataa kwa kichwa.
Hatari katika lango la Asco ni Bigiji kwa golikipa,
Ndume, chakula cha goalkeeper
ameweka mpira 50 kwa 50
Jafari kwake Samuel anagusa kule nani nge
kwake mfungaji wa mabao yote mawili Stone, fundi wa kuhamisha mipira mikubwa mikubwa, umefika tena hapa.
kwenda kukataliwa kule mzaliwa, kwenda kuzuiliwa kule na Wilonja, cheza kwake Ndume, kwenda kutumia nani Ndume, Ndume, Ndume anawaambia njooni tuondoke.
Tafsiri moja ni kwamba kwa namba 5 mgongoni kutoka Young Boys kama imewekwa mpira mkubwa wamekataa tena.
Fika wa kwanza ni nani? Wilonja. Nafika wa kwanza kule,
Salama unatakiwa kuchezwa kwa upendo na si kwa vurugu vurugu. Vijana wa Young Boys pamoja na vijana wa Asco umejazwa kwa ndani, pia kwa kichwa naye Isaac wamezuia kwa mara nyingine.
piga kona,
Chief mpira kwa nane kuna nini?
bado mali inarudi tena mali kwake Hakimu.
Kwa eneo sahihi amejaza tena kwa ndani,
Hakimu kosa nini? Bado semaje?
tayari nina mashaka na lango la Asco
Jafari tayari ameshatetea jazi.
hapa katika uwanja wa zoni ya 14 kama walitia nyumbani tafsiri ya Kiafrika hivi kwa mpira mkubwa hapo pembeni ambapo tena umeanzishwa na namba 6 mgongoni, lakini na Chief
Cheza kwake Shukuru, Shukrani Bilos, badilisha mali ile, tafuta mpira mrefu kwa kumtafuta Samuel. Lianza kukimbia Samuel amekwenda kukutana na mpira. Chifu Shatoa mali ile kwa Wilonja Asende
Imewekwa namba 15, namba 15 kwenye miliki wa goli amejaribu amekataliwa.
kwenda kukataliwa katikati ya uwanja. Ngena
Namba 8 kwa Asko kwenye miliki wa goli na kuweka kwa kama amepiga mtu tobo hivi amekataliwa.
kwake Shukuru, mali inaenda nje, itakuwa ya kurusha kuelekea upande wa Young Boys.
Faida kwa Tenga kimepita tena mwingine hapa nambari 18 kutoka Young Boys ameacha nafasi kwa kijana nambari 13 mgongoni.
Sabo nyingine kwenda kufanyika, mesha rusha kwake kumtafuta Ngena.
So amekwisha kuwa out, mpira kwake Isaac na ball.
Isaac anakwenda kuchezewa madhambi.
Isaac tena anazidiwa nguvu
Refa anasema nini? Anasema ni mpira wa kurusha kwake kwa kumtafuta nani kule, Samuel anamkataa mtu.
na anadanganya mtu wa kwanza na kuweka mpira kwake
Shukuru piga mpira kule kule kule,
ametolewa wenge na shooting mtoto.
kwenda kucheza kule,
Jamani, angalia uchafu kutoka kwa fundi huyu nambari 11 Espoir.
piga mpira tena,
Alipoteza tu ni shahidi huyu. Yanga Boys wanazidi
gusa kwake kule Ngena Ndume kwenda kusamalia, lakini Zaki anatulia sana beki, kijana mdogo mwenye mwili mdogo, lakini ana akili sana ya boli. Mesharusha kwa kiasenda na chopo mpira ile, tafuta namba 22 wa Young Boys,
22 ambaye amechukua nafasi, amejaribu hivi lakini
tafuta nani kule, kwenda kukataliwa pale na Munga
ni fundi.
Kusamali asema faulo. Munga Lumona tafuta kwa kiasende mtaalamu na kwenda kutafuta namba 22, anapakua mtu, kutana na Simba,
Wameanzisha mpira la Simba alinguruma tena
beki mzuri sana Simba,
alikwenda kumpa, inaitwa katika lugha ya Kifaransa full solo na ball.
kwake Riche, toa mali, fika namba 22, anataka kumkanyaga sana pale Simba.
Amechachia
Simba anamwambia dogo, tulia,
mpira ya Arsenal.
semaje,
Alimwambia njoo.
kwenda kugusa.
Golikipa tuko vingi kabisa hapa katika uwanja.
Meshaanza haraka haraka kule, tafuta kwake Ngena, Ngena anacheza kwake
Stone amejaza mpira mzuri hapa kumtafuta mzaliwa. Tafsiri yake kwamba mpira ukiwa juu kwa juu,
Chief, anaweka kwenye deep freezer, cheza kwake Mandela,
mambo ya mpira pembeni kumtafuta golikipa wake namba 30 mgongoni, tunamuita Cody Grant katika lugha ya Kifaransa.
cheza kwake Majiji, anamtafuta Iritie,
Sazisha mpira mzuri tena kwa Chero kwenye miliki wa ball, wameweka tena mpira nyuma, wanakwenda kugusa nipe nikupe.
kwake Majiji, kwake Asende mtaalamu wa boli, kwenda kumtafuta Mwenyi Ebuela. Mali imeenda nje, itakuwa kurusha kuelekea upande wa Young Boys. Faida ya Otrua. Mesharusha haraka haraka mtafuta Ngena, mali imeenda ovyo, megusa pale nani kule Majiji, kwenda kutana na Yusufu Sufu mzaliwa,
Chief amecheza mpira mkubwa, mtwako unaendelea na umezidishwa kwa kichwa.
tafuta mrefu sana kule, kwenda kukataliwa na Msambia mwenye na
Mali ni ya Yanga Boys, wamechukua kuelekea kwenye lango, lakini alikuwa amekwisha kuwa katika eneo sahihi la kuotea.
mwenye sema ni offside, tafsiri ya line 2.
Unaweza ukajiuliza kwa nini baba huyu ambaye anapendaga sana sana kupiga makofi uwanjani, kwa nini yeye hakuchezaga mpira?
Meshaanza kwake Zai Isaac
Tulikwenda siku moja
kwenda kukataliwa kule na Wilonja, taalamu asende anampakua mtu,
kwa tafutie Stone alichopelekwa huko.
tafuta Kim
Young Boys wamekuja na kuwapa wapinzani wa amevishwa mtu kanzu hapa, aliambiwa kwamba hii hapa ivae na wewe Stone hatari katika lango la
Isaac tena pata semaje? Kuna mtu alihitaji kikoya lakini akapewa mtandio.
bado lango salama. Sijui anataka kuchukua nafasi ya nani. Ni free kick nyuma ya mpira, Kiumbe Chief, moja kati ya wachezaji wazuri sana katikati hapo.
Chief na Akimu wako nyuma ya mpira. Chief
Kulia piga chini kwa chini, tafsiri yake kwamba kama zawadi hivi golikipa huyu
chakula ya Jafari, piga mpira mrefu katikati ya uwanja kwake Chifu, fika kwake Hakimu, anampakua mtu pale, refa anasema faulu imechezewa pale.
kubwa amemwekea Chief, tafsiri yake kwamba amecheza mtu hapa, haupigwa tobo nambari 18 kutoka Asco, na kipenga kikasikika kwamba umetenda madhambi bro, yamfaa sasa hivi kuacha nafasi kwa kijana mwingine, tushuhudie kama ana kitu gani, lakini
Chifu anakwenda kupiga mpira mrefu sana, nipiga kwake Shukuru, toa mali eneo hatari, inakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa Otrua. Mesharusha haraka haraka kumtafuta,
hapa pembeni tafuta namba 18, namba 18 ameweka mpira pembeni, imerudishwa tena nyuma kwake nani katikati ya uwanja, Chief na ball anapeleka
cheza kwake Majiji, mali imekataa bado imefika Chifu.
Tafuta kule kwake Mwenyi
Pembeni hapa kutafuta yule yule namba 4 mgongoni ambaye amechukua nafasi, ameweka
Mwanga Majalo kwenda kukataliwa na mabeki, bado mpira unakuwa mali imeenda nje, itakuwa ya kurusha kuelekea upande wa Otrua. Faida wanaipata tayari, wamesharusha. Wilonja kwenda kutoa mali tena Otrua, mpira unakuwa wa kurusha tena kuelekea upande wa Otrua ASKO.
Yanga Boys kwenye miliki wa ball. Walinzi wa ASKO kama wanakwenda kutoa mpira kama nidhamu hawana.
Wilonja yuko na mali, meshaanza haraka haraka kwake Chief, tafuta Majiji pale katikati,
Yake kwamba Yanga Boys wanazidi kuwapa pressure ya hali ya juu. Chief ameweka mpira pembeni hapa kwake namba 19, namba 19 kama amepoteza utulivu hivi, confidence ile tunaita katika lugha ya Kiingereza.
tafuta kule Mwenyi, anapoteza mali Mwenyi, Shukuru anampakua,
Weka mtu hapa amedanganya, nitafutia alipopelekwa namba 4 mgongoni kutoka Yanga Boys.
tafuta Samuel, lakini bado mali imefika.
Mpira mzuri tena kumtafuta mzaliwa, amefika kwenye mpira hatari katika lango la Yanga Boys.
Samueli Samueli Mandela, hiyo chakula chake.
Tunaanza sabu kwa golikipa wa Yanga Boys tena
Wilonja anaanza haraka haraka, pita kule.
amekataliwa tena, shika mshiko wa hali ya juu, namba 6 pamoja na namba 3 wameshika kwenye mpira.
Wilonja na Tanganyika, taka kumzungusha, bado anaimiliki.
Asco amedanganya na kwenda hivi, namba 6 amekwenda wani na kuweka kwenye box, jibiwa kwa kichwa na Chelo, imesimama imara, ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta nani?
Cheza Tanganyika, Mwanga Majalo kule kule, kukataliwa na Eritie beki,
Yanga Boys wakizidi kupeleka miali ya moto kama itakwenda kujibiwa kuzima kwa maji na mwamba namba 18 kutoka Afrika.
tafuta nani tena kule, Wilonja kwenda kukataliwa,
Chief amedanganya hivi na kuweka mpira kwa namba 22, namba 22 ameweka mpira mkubwa.
poteza mali Chief,
Tafsiri yake kwamba Chelo amesimama imara hapa.
kwenda kupiga tiktaka.
Chelo ameweka mpira kwenye miguu ya Stones. Stone ameshindwa kuzuia mali na wamepisha mpira, ni counter attack, imewekwa mpira mzuri hapa, wameuchomoa, lakini walinzi wa ASKO wamesimama imara.
Talam kwake Hakimu kwenda kutoa mali nje. Mabeki wa Otrua wako imara na kuweka ulinzi mkali upande wa golao. Meshaanza haraka haraka, tafuta nani kule, Wilonja
Yanga Boys kwenye umiliki wa boli namba 5 ameutoa pale pembeni hapo kumtafuta nani?
nani
Imejibiwa naye waziri wa kuzuia tena mipango ya Yanga Boys.
kwenda kukataliwa kule na beki Msambia, mzaliwa kwake Shukuru, mzaliwa tena, mzaliwa anampakua mtu kule kwake Msambia, Shukuru,
Zambia amekuwa na nafasi nzuri katika harakati ya kuzuia mashambuliaji, aidha mipira yote ile ambayo inakwenda kuelekea katika 18. Namba yule yule aliyefanya tofauti kwenye umiliki wa ball Espoir amecheza mpira mkubwa sana
tafuta mpira mzuri sana kumtafuta nani, Samueli, takumdanganya danganya Samueli, Chifu Kiumbe kwenda kulala tackling nzuri sana, melala chini ya uvungu,
hatari katika lango la Yanga Boys. Chewani tafuta Chewani mama mzazi ameondoa tena ukubwa aliokuwa nao katika uwanja ndio waliowapa faida Yanga Boys, kama walikwenda kufikisha bao la tatu sasa hivi kwenye umiliki wa ball.
asende kwake nani kule, Ndume, poteza mali mbele ya Simba, hamna chochote, kwenda kumtafuta mzaliwa
Stone yupo chini mtu hapa, lakini amekataa kutupa mpira nje. Tafsiri yake kwamba kuna nini?
Wilonja anakuwa wa kwanza kufika kwenye mpira, kwenda kwake nani, Mwenyi, poteza mali Majiji
Namba 5 mgongoni ni kama amebeba msalaba namba yetu amebeba pale kwenye miliki wa ball, amekwisha kusimama na mpira ni mali ya Yanga Boys. Pembeni hapa imewekwa pale kama imetolewa weke hivi, kushuhudia kuna nini?
kwake Ngwena tena, semaje, kona, pata kona
Mpira wa kurushwa au ilikuwa na faida kwa timu ya Arsenal.
kwenda kuruhusiwa.
Rikona wameujaza mpira kwa ndani kwenye 14 katika lango la Yanga
Nani wa kwanza? Mzaliwa, mzaliwa anakwenda kuzaliwa tena kipindi cha pili. Alizaliwa kipindi cha kwanza na kwenda kuzaliwa tena kipindi cha pili. Huyu mzaliwa hataweza kutembelea ndani ya kijiji cha F ya tatu na A ya tatu kwa sababu anawafanya wanungunike mashabiki wa Young Boys, walie waweke vichwa chini, wanashindwa kuelewa, wanashindwa kujua, wanashindwa kufahamu. Alipiga tiki taka, inaitwa kibaskeli.
na kwenda kushuhudia mashabiki wakilia huzuni, simanzi, kilio kimekuwa kwao. Wewe
Mzaliwa amezaliwa tena. Kipindi cha kwanza alizaliwa na kipindi cha pili amezaliwa.
mwanzo
Chief Kiumbe anawaambia wenzake tucheze mpira. Kwenda kuanza mecheza kwake Hakimu, tafuta nani, Mwange,
kimesikika na mpira umekwisha zibwa. Ni kama Yanga Boys hawajali kwa hichi kichapo cha kufa mguu, walikwenda kutandikwa mabao matatu.
tafuta kule Ndume, Mwenye Eritie,
Mwamba yule yule namba 17 mgongoni kutoka ASKO ni mzaliwa huyu, Fundi wa mpira aliwaahidi mashabiki.
Majiji cheza kwake Mandela
Asante kwa kushiriki baada ya kupepeta mabingwa wa muda wote kambini JA Umoja. Sasa hivi na wao hapa ni kama wamekwenda kukatwa kwenye kisogo, maana Yesu Kristo ndiye alisema hivyo.
Mwenye Eritie
Ameweka mpira mjivyo sivyo hapa, wakikomeka hapa pembeni, namba 19 kama ametendewa madhambi,
kwake Majiji, urefu namsaidia mchezo wa zambi na mzaliwa
Kocha naona kocha weka. Unajua shida yenyewe kunasababisha unafunga. Niko nafuata Samuel zote.
ni kama suruali limekwisha wekwa
Oya twende bwana.
Young Boys poteza mali kwake Ngena Lomona
Chief katikati ya uwanja na ball ameweka mpira mzuri hapa, lakini Asumani kwa upande wao Asumani ni nani?
Asende mtaalamu Hakim kwenda kupoteza mali.
Baba mzazi kwenye katikati ya uwanja ni baba, nikianguka anguka hivi.
Chefu
Chief ameweka mpira mzuri sana kwa pembeni, akiambiwa kwamba sio unacheza kwa vijana.
anaangalia taanza na nani, toa majalo mazuri sana kwa Kindume, mali imepita ile imefika miguuni mwa
Mwenye upande wa Asco ni kwamba hakuna mtu mwenye kuwa na miaka zaidi ya 20 miaka 20, na kwenye upande wa Young Boys ni kwamba sijahesabika baba la mtu pia hapa.
Mwenye Buela, amepoteza mali mbele ya Msambia. Msambia kwake Shukuru, Shukuru Bilos kwake Msambia tena, Msambia anatoa mali eneo ya hatari, cheza mazambi sana kule Hakim.
Mchezo siku ya leo, mwamuzi tu ndo mwenye kama miaka 20 kinga kimefika akitendewa basi.
Goalkeeper wa Young Boys Mandela kama haelewi na anakaa anajiuliza hichi kimetoka wapi, mbona sio kawaida yangu. Amesharuhusu mabao matatu tayari, nyavu yake imeshachezwa na imeshacheka na mtu mmoja. Ameingia kwenye mfumo wa mzaliwa.
Wamekwisha anzisha mpira hapo, Asco kwenye umiliki wa bolo ameucheza mpira Simba kwa juu umejibiwa kwa kichwa.
Piga mpira katikati ya uwanja. Wa kwanza ni nani? Kwanza ni Majiji kwenda kupita namba 22 kwenda kutoa eneo ya hatari Ngena, gusa mali kule,
Tafsiri yake kwamba kwenye umiliki wa bolo Asco wameweka tena mpira mkubwa hapa pembeni. Hapo tena umeanzishwa mission is very impossible.
cheza kwake Wilonja
Young Boys wakijibu mashambulizi licha ya kusafisha tena.
kwa Tanganyika Lock.
Namba 6 mgongoni kumradhi, amekwisha kusafisha tena, ameanzisha tena kwake Chelo, amedanganywa mpira, amepokonywa mali, wameucheza pembeni hapa kulisaka lango la Young Boys, lakini amecheza mpira ndivyo sivyo, ameanzisha mpira mkubwa kuelekea lango la Asco, umejibiwa na ulinzi wa Asco.
Chela amepoteza mali mbele ya Samuel, anaangalia atacheza na nani. Mandela katikati ya uwanja, gusa mali, hakuna mtu.
Simba na hoza ndio kwenye mpira, amesafisha kati mitani, kiumbe chifu.
Simba anakwenda kutoa mali eneo ya hatari, gusa mali, imewapita wote, umeparazwa.
Yaani yule chief.
Cheza kwake mtafuta Mwenyi,
Kelele za mashabiki na vilio vya mashabiki ndivyo vina amecheza vizuri sana hapa.
cheza lala chini ya vungu, lakini bado anamiliki.
Alimwambia kwamba hawezi ukapita na mali, wewe pita niachie mpira kwenye umiliki wa bora, kama kudanganya kweli kabisa.
Shukuru anawazungusha kule, mali na kwa kurusha kuelekea upande wa Young Boys. Mali ni ya kurusha, mesharusha haraka haraka, mtafuta mfungaji wa mabao mzaliwa, mpiga mali ovyo, kwenda kukataliwa pale, amepishwa kule Msambia kwake Hakimu, toa mali eneo ya hatari.
Young Boys kwenye umiliki wa mpira na wamekwisha kuanzisha mpira huo. Asco kwenye historia kwao ni kwamba kila mchezo kwao ni miamba hii ni kwamba Asco wakicheza vizuri kutokana na Young Boys wanakwenda kupotea.
Wa kwanza ni Asende, mtaalamu Asende anazungusha, taka kuondoka na kijiji, lakini amekataliwa. Refa anasema
RS inakuja kuleta mapinduzi ya hali ya juu hapa kambini.
cheza vibaya sana.
Ndio
Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani, GRS Cup awamu ya tatu, Otroa Asku na Young Boys uwanja wa Save Stadium.
Mota walikuwa wakiandika timu ya Laki, lakini walikwenda kuchapa na Bilombe na wao wakitandika mstari katika lango la Young Boys wamesimama imara.
Piga mpira mrefu, hatari, ngoja kucheza mazambi tena, lakini kwa imara sana Mandela.
Bilombe na wao imekwisha kuonekana kuwa kama
Piga katikati ya uwanja, wa kwanza nani, gusa pale kwenda kutoa eneo hatari Tanganyika Lock, kwenda kugusa kwa mkono, refa anasema twende.
sasa hivi hapa kambini, tafsiri yake kwamba kupotea ya Seba amevishwa mtu kanzu hapa, aliambiwa kwamba yeye hapo anatakiwa kwenda nayo, amejibiwa tena namba 6 mgongoni,
Hakim kulisha mtu kanzu pale Hakim, mali imeenda nje, itakuwa ya kurusha kuelekea upande wa Otroa. Amesharusha haraka haraka, tafuta Hakim, mali imeenda ovyo, gusa wa kwanza nani?
amepita tena kwake fundi wa
Kwanza Yusufu Otroa Wilonja Young Boys amesharusha kumtafuta Hakim.
Stones amekwisha kukataliwa hapa. Stones amechanganywa na kuwekwa chini,
Hakim Wilonja wanapoteza mali.
namba 18, mpira juu kwa juu, jibu kwa kichwa, amerudisha tena Isaac.
Wa kwanza ni Chief kwa kichwa, wa pili ni Isaac. Mali inaenda nje, itakuwa ya kurusha kuelekea upande wa Otroa.
Mwalimu wa Young Boys amekwisha muinua
Amesharusha mtaalamu Asende kapiga chapocho toa vipasi, lakini mali haijafika, iko miguuni mwa Ngena mtaalamu Monga bya Mungu.
Stones, kama sasa hivi akiwa na nafasi nzuri hiyo kwenye upande wa Stones, mipira yote sasa hivi angalau nafasi nzuri sana.
Gusa mali kwake nani? Yusufu anakwenda kataliwa na Majiji.
Mwalimu amekwenda kumwambia Stones kwamba unatakiwa tu kupata utulivu.
Tafuta tena Asende kwake Majiji.
Stones naye ni kama anamuogopa kiungo.
Chief Mwenyi
Namba 4 mgongoni amepita, safari imeanzishwa, gusa mfupi, lakini wamekataliwa.
Ndume, mali imepotea.
Mpira kwake Squad
Majiji mzaliwa amelala mbele,
12, Aska amekwisha kuinuliwa kwa
mesharusha mali. Wa kwanza ni Monga, Kwake Chifu. Gusa Asende mtaalamu.
Ni dakika 4 za nyongeza kufidia zile dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Nani?
Kipindi cha pili kumrazi ni kipindi cha lala salama.
Namba 22 mgongoni Young Boys.
22 na bora ameweka mpira pembeni hapa kwake namba 6.
Namba 6 sabu ambayo imeingia.
Namba 6 amecheza mpira mzuri sana hapa kulitafuta lango la Asku, lakini mimi mwenyewe nina mashaka na lango la Asku, ni kama wameacha nyavu zao nyumbani.
Wa kwanza ni kona. Dakika 36 kipindi cha pili mpaka sasa.
Jaza nambari 12 kutoka Asku ndiye anataka kwenda kuchukua nafasi ya nani?
Shukuru Bilos au Espoir anakwenda nje, anampisha namba 12 mgongoni.
SR out na nambari 10 kwenye 18 amejibiwa kwa kichwa.
Mwanga kule maji ile. Wa kwanza ni mchezaji kule kwenda kucheza mazambi wote.
Kuliona lango la Asku ilikuwa ni ndoto kwenye upande wa Yanga Boys.
Tafuta mzaliwa mtupiaji ule, mzaliwa na chief, kwenda kutana na kigingi cha chief
Kubwa tena kwa fundi yule yule na bora anapambana na Chifu. Chifu alimpa tumaini kidogo, akimwambia kwamba wewe ni mtoto mdogo, hauwezi ukasoma sokoni.
kwake Ritie.
Alimdanganya tu na vipipi, akamwambia kwamba
Namba 6 mgongoni, gusa kwa kichwa, mali imeenda ovyo, ufupi na wenyewe kazi.
baba limecheza mpira.
Heritier
Jamani, ukiona ni baba kwenye watoto unajua kwamba ni vituko. Amewezesha mpira mzuri sana.
piga mpira mrefu, wa kwanza ni Monga, wa pili namba 6 aliyeingia, wa tatu ni namba 22, poteza mali Hakimu, anacheza kwake nani tena?
Mpira kwa kichwa katikati ya uwanja. Mpira hapa ni mali ya Gusa
Hakimu
off target.
nyosha mpira kule, inakuwa ni off target moja kwa moja.
Hii
Jafari Cloud yuko na mpira ambaye ndio golikipa wa Trua Asco. Tanza na nani? Nanza kwake Isaka.
na katika zile dakika 4 zilizofidiwa katika saa yangu mimi Braziliano ni kama dakika 2 na kata.
Isaka yacheza kwake Samuel, mali imefika kwake Hakim.
Ameweka mpira mzuri sana hapa. Eh bwana, tumaini kama limebanwa, kila kilichokuwa na mwanzo wake hakikosi mwisho, na zilikuwa na kufidiwa tu ni dakika 4 za mchezo.
Chief Hakim,
Imewekwa mpira pembeni, mpira kuzuia kuzuia mpira ni mali
mali imeenda ovyo. Wa kwanza ni Msambia, Asende mtaalamu, mzee wa kupakua, Asende sasa kugonga nguzo, Asende wewe,
Yanga kujibu mashambulizi katika kipindi
pika nguzo pale. Asende alinyoosha mguu,
walikwenda kutolewa ni wenge tu. Nini
goalkeeper naye akanyoosha mbavu zake
Yanga Boys, kama tumaini lilitaka kurudi hivi,
kwake Chifu.
na nikupe siri moja ya kupiga kwenye nguzo ni kwamba inawauaga sana mashabiki.
Toa kule Msambia, Samueli wa kwanza kugusa mali, gusa kwake namba 22 kwenda kupoteza mali, bado anaimiliki.
Ukiangalia mashabiki wa Yanga Boys pale wale kujavuka mtu pale
Tafuta nani? Hakimu
tena mpira hapo pembeni kwa mimi mwenyewe nimecheka jamani, kwa kitu ambacho
Eritie,
Yanga Boys kumiliki wa wamekuja wanatamani
mali ile inakwenda kupigwa kule namba 22, toa mali, hakuna mtu kule.
mara nyingine tena ameweka mpira mkubwa na kipenga kimesikika. Kusikia la mgambo limelia, ujue kuna jambo bado kwenye miliki wa boli
Msambia toa mali kule 12 aliyeingia, poteza mali kwake Hakimu Majalo,
nafikiri kwamba atakuwa vizuri sana. Anaanza sababu
kona, offside. Simba mali inafika, paraza kwa kichwa deep freezer ya Chief kwake Wilonja.
wamekwisha kuanzisha mpira mzuri hapa, naye Simba amepiga mpira katikati ya uwanja kwa namba 14 ndio nahodha wa Yanga Boys katika kipindi cha lala salama, ni kama na yeye machozi na mlengalenga kwa mbali hivi kihuko huko, ameweka mpira pembeni, wamecheza chini kwa chini.
Chief tena tafuta Wilonja, mali nani anafika? Wa kwanza ni Simba, kataliwa na Monga bya Mungu, mali inaenda nje na kwa kurusha kuelekea upande wa Otroasco.
Simba tena amejibu mashambulizi na kuondoa mpira katika eneo la hatari, lango la Asco katika kipindi cha lala salama.
Shanza haraka haraka kule kwa kumtafuta nani kule, Chief
Na nikishuhudia maamuzi huyo kama na yeye hataki kusogea kwenye upande wa Yanga Boys,
Majiji, nani tena,
Mputu kama hataki kusogea, akiambiwa kwamba tembea eneo lote ni la kwako.
Ndume Wilonja kwake Chief Simba, mtaalam beki,
Wameucheza kwa ndani, wamekwisha kujibiwa kwa kichwa. Hatari na mshika mshika katika lango la Yanga Boys.
baba mwenye nyumba, taalamu asende zunguka mzee, anataka kutembea na kijiji, akaenda kataliwa pale na Lomona, kwenda kataliwa Majiji tena na mali Majiji, Mwanga Majalo piga chini kwa chini, na kuwa ni kona nyingine wamepata, kona ya nne, ni kona ya sita ya mchezo, lakini kona ya nne upande wa Young Boys.
Kwa mara nyingine tena wamechukua mpira Asco kwenye hali ya pressure hali ya juu. Kishuti amedanganya wa kwanza na kukataa, mali anayo, amekwenda kupita wa kwanza, wa pili, wa tatu na kucheza mpira chini kwa chini, tafsiri yake kwamba kucheza mpira huo mkubwa
Maji ile ya kwenda kwa wa kwanza nani? Piga kichwa kule.
tafsiri yake kwamba aliyasaidia walinzi wa Asco kufanya ulinzi wa kwao tena.
Dakika ni ya 43 kipindi cha pili. Simba nawaambia sogeeni, nitapiga mpira mrefu sana.
Simba amecheza mpira mkubwa juu kwa juu, amecheza kwa kichwa, umefika tena kwa amecheza tena na watu wameambiwa kwamba mimi ndiye Asco nyoka ya kijani, natema sumu yangu popote.
Wa kwanza nani? Wa kwanza ni Eritie, namba 22. Asende mtaalamu anawapakua, lakini wamekataa. Lomona amekataa,
Ametazama mtu hivi.
amemkataa tena. Semaje? Cheza faulu.
Yanga Boys kama walikwenda kuambiwa namba 26 hilo 14 amecheza mpira mrefu hapa kulisaka lango umejibiwa naye Isaac ikiwa juu kwa juu, mwamba yule yule.
Heritier iko nyuma ya mpira, Piga mpira kule mrefu katikati, wa kwanza ni nani? Beki Zaka kwenda ukataliwa kule, toa mpira Msambia.
Ni kwamba mfungaji wa mabao yote amewekewa ukuta wa watu kama tatu.
Mwamuzi anasema umeanza haraka haraka na kuna mtu nilikuwa namjaza kwenye daftari yangu. Shanza kwake Majiji, cheza kwake Chief, tafuta Iritie, beki Kisiki,
Asku ni kama wamekwenda kusimamisha jua kama gisi Yoshua alivyokwenda kuomba na jua likasimama, ndicho alichokwenda kukifanya hapa.
tafuta kwake nani? Wa kwanza ni Msambia, fika kwake nani?
Asku ni kwamba walikwenda kulipiza kisasi dhidi ya ABS Simba, na kwa leo tena wamelipiza kisasi kingine dhidi ya mpinzani wao Yanga.
Yusufu. Yusufu anatoa mali over, toa kwake nani kule? Ndume.
Walikuambia kwamba mazoea inataka kile kilichokwenda kusemekana hapa
Dakika 45 tayari, dakika 45 tayari zimesha enea, tusubiri zile dakika za nyongeza.
ndio kilazo la siku ya leo.
Otroa Asku 3 na Young Boys hawajapata kitu mpaka sasa.
Ni kwamba mwandishi Zakati Septemba amekwisha akiambiwa ya kwamba
Hii ni GRS Cup awamu ya tatu. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Sauti sana maziwa mzee wa kubandika na kubandua, niko na Mike.
au dakika zikikwenda kufanyisiwa
Dakika 8 ya nyongeza kipindi cha pili.
hapa, nasikia wanasema ya kwamba
Cheza kwa Kiasende, mtaalamu mzee wa kuwazungusha na kuwapakua.
ni dakika 8 zilizokwenda kufiiliwa,
Chifu Msambia wa kwanza kwake Hakimu, kataliwa.
amecheza mpira ukiwa juu yake kwamba namba 6 anacheza mpira vizuri sana hapa kwa kichwa namba 5 Asu tena mpira juu kwa juu akimtafuta yule yule, amewekewa ukuta wa kama 7 hivi.
Wa kwanza namba 6 kwenda kukataliwa na Simba. Msambia tena kwenda kutoa mali eneo ya hatari, kataliwa tena kule, toa mali nje.
Toni
Walikuwa wapi vile?
Monga bya Mungu amekwenda kutoa mali nje kabisa. Meshaanza haraka haraka kwake Chifu. Chifu anatoa mpira mrefu,
ni sabu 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 sabu.
gusa pale, anasema mempushi mwenzake Msambia na Asende, mtaalamu wa boli sana Asende.
Hizo dakika 8 tu akomboa goli zote tatu marefari. Basi ngoma pangana uli sawa. Mwamba namba 22 mwendo wake wa mateke, tafsiri yake ni kwamba amevalia uzi namba 23 rangi na uzi umeandikwa Asku.
Simba anatoa mali ile, tafuta kwake Majiji wa kwanza, wapi namba 12 mgongoni, Wilonja toa mali nje, bado mzaliwa
Vijana wao wanaishi katika kijiji gani? Lakini ni vijiji vya huko huko kwao. Amebeba mailizi kama yote.
namba 12 ampiga mpira mrefu
Amebeba mailizi kama yote. Kwamba kama anamuita mchumba wake pale nyumbani Oprah, akamwambia peleka moja hiyo.
kwenda kumpisha namba 23 mgongoni, tayari mali imeshaanzwa kule.
Amekwisha kuanzisha mpira pembeni hapa kwake Chelo.
Nani? Eritie,
Chelo amecheza mpira mzuri hapa pembeni, umejibiwa naye Zaka.
gusa kwake kule, bado mali imeenda, ameiparaza tu zake.
Na amefika tena kwake namba 22 mgongoni hapo pembeni.
Namba 22
Ni mwenyewe imekuwa ni tamu, amejaza kwa ndani.
Mwanga Majalo kule,
Hatari katika lango la Asku.
Ndume kosa Ndume
Imeshindikana tena.
we Ndume wewe, kwenda kutengewa mpira
Nimechoka.
wa kwanza namba 6, piga kichwa ambayo imeenda nje,
Ana mateke kama mule kujamaa kule picha ya Barbiri walikuwa wanakuja picha ya Barbiri
mali ya kurusha kuelekea upande wa Otroa, amesharusha kwake mtaalamu wa Sende, mzee wa kupakua vijiji na kuwakusanya.
kwamba Young Boys Mongolo namba 15 ambapo alikuwa ameshafika vizuri sana na kiungo chief hayupo tena, mfungaji wa bao la kwanza upande wa Young Boys.
Nani? Majiji, toa mpira Isaac, eneo ya hatari, Ndume na mzaliwa
Ni kwamba Young Boys kwenye michuano hii ya GRS Cup namba 17 kwa 17 ukirusha hapo utapata hela nzuri sana ya kutumikisha nayo kule kabuchungwa la mpira ukiwa pembeni hapa kwa namba 12 ambaye alichukua nafasi.
semaje, bado mali haijatoka, guswa tena kule, Wilonja ko chini, maamuzi semaje, ni mpira wa kurusha kuelekea upande wa Young Boys, amesharusha haraka haraka, Majiji ameingiza mguu pale, bado mali haijapata.
Amekwisha kuanzisha mpira tena kwake. Tafsiri ya mwalimu wa Young Boys ni kwamba nambari 17 wa Asku usimpe nafasi, kwa sababu hata kivuli kikipita pita nacho.
Ndume Chifu anasemaje refa? Tafsiri ya maamuzi kwamba cheza mazambi kwake Hakimu
Kuna nini hapa pembeni? Mpira kwa namba 8. Namba 8 ameacha mpira kwake controller namba 6 mgongoni.
namba 6 Namba 22.
Bonge huyu ameacha mpira kwa namba 22 kujaza mpira hapo, lakini zake kwa mara nyingine tena waziri wa kuokoa Mahini kama limebana upande wa Young Boys, anapeleka mashambulizi na kuweka mpira mzuri kwa namba 22, namba 23 alichukua nafasi hatari katika lango la Young Boys, lakini huyu ni mtoto mdogo alitumwa sokoni, tafsiri yake kwamba alidanganywa, aliambiwa
Gusa mali, lakini mabeki wako hatari sana, wanajua kuzuia goli lao. Nani? Munga, namba 23. Bado Chifu. Chifu tena na Eritie Chifu.
thubutu uone. Chief mchezaji mkubwa ameweka mpira kwa bora mama mwalimu wake alimwambia mwalimu, yani ile ningekuja ningepisha tu kwa
Piga mpira ovyo kwake Lumona Ngena. Taka kuua wachezaji wenzake. Chifu Hakimu
kama tulishachukua maji sasa hivi tunashika kumwagilia mtu maji.
Asende. Simba anakwenda kuzuia. Asende tena. Hakimu kwenda kataliwa pale. Namba 23 Otrwa. Lala chini ya ufungu lakini mali imepita.
Imeanzishwa tena kwake mwamba yule ambaye ataingia kwenye 13
Mzaliwa mtaalamu, mzee wa goli huyo. Mzaliwa anakutana na Majiji akamvuta.
mkoseshe kwa raundi kama kambi hivi namba 17, ambapo kwenye upande wangu mimi kama mtangazaji wa Mauzo TV Classic naweza nikampa man of the match aidha mwanaume wa mchezo wa siku ya leo.
Refa anasemaje?
Hakika siku ya leo utapewa bure kila huduma hapo Asco, kila huduma utapewa bure.
Chifu ameshaanza haraka haraka.
Kila mpira aliyokwenda kucheza ulikuwa ni faida kwa Asco
Dakika moja ndio inabaki.
na kwenda kushuhudia mpira mzuri.
Nasalia dakika moja tu kwenda kuhitimisha dakika 90. Kwenda kutoa mali bado inaelea.
Wameanzisha mpira pembeni,
Meenda nje, itakuwa kurusha kuelekea upande wa Otro Asku. Faida wameipata Young Boys. Kwake Hakimu kama kamzungusha mtu kule. Toa mali bado. Toa mali eneo hatari namba 22 kwenda kuzuiliwa pale na Majiji.
Mali Young Boys
Piga kijiko, kataliwa kule na Monga.
leo kwa kichwa
Majiji tena.
tena upande wa pili kataliwa, wote ni kama wamekuwa vichwa lao hivi.
Majiji namba 6 mgongoni.
Kibonge na ball, Kibonge amecheza wa kwanza namba 6
Namba 6 mewakataa bado kwenda ukataliwa katikati na Yusufu.
Emili Muja Barbi, wale watazamaji wa picha kwake tena mhaji wa mabao mzaliwa ni kama anakwenda amedanganya chifu hivi
Cheza kwake Mzaliwa. Mzaliwa Kashindi mfungaji wa bao. Zungusha Chifu.
tena tena, niko na maji tena kunifuatilia,
Amwambia njoo twende. Acha kucheza na mimi wewe kijana, hata kama umeona lango letu.
yuko chini, ilikuwa maliziliwa ujanja.
Mandela
Chifu ni kama alikwenda kutolewa wenze,
cheza kwake nani kule? Ndume. Mali imekwenda kutoa.
amebaba kichwa.
Dakika 8 zimekwisha enea kabisa na mpira umekwisha. Dakika 90 za maangamizi, uwanja wa Save, uwanja wa zone ya 14. Hii ni GRS Cup awamu ya tatu. Dakika 90 zimekwenda kutamatika. Otro Asku wameondoka wababe kifua mbele dhidi ya Young Boys. Siku ya leo naona wamekwenda kuandikisha ya kwao siku ya Young Boys. Ni hatari sana. Ulikuwa nami sote sana maziwa mzwa kubandika na kubandua. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.